Hii ni Africa Live. Miongoni mwa yale utakayosikiliza ni pamoja na mafuriko yamesababisha vifo na uharibifu mkubwa katika kanda ya Sahel, Afrika Magharibi na Kati katika muda wa wiki moja sasa. Jeshi la Tanzania limekana madai kwamba limekuwa likihusika katika mzozo wa kivita unaoendelea nchini Msumbiji. Kura za maoni Marekani zinaonyesha kwamba Joe Biden anaongoza dhidi ya rais wa sasa Donald Trump. Karibu, mimi ni Kelly Ogome. Habari za dunia zinasomwa na Duncan Maiche.
Nairobi. Mbunge mmoja wa Kenya amekamatwa kufuatia matamshi aliyotoa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta wikendi iliyopita, kwa mjibu wa vyombo vya habari nchini humo. Johana Ng'eno anatuhumiwa kwa kutumia maneno ya kumtusi, kumdhalilisha rais, kulingana na taarifa ya gazeti la Daily Nation inayonukuu ripoti ya polisi. Kanda ya video inayomuonesha mbunge huyo akizungumzia mgogoro kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto imezua gumzo kali katika mitandao ya kijamii. Mbunge huyo anasikika akimwambia rais avunje serikali ikiwa ameshindwa kufanya kazi na Bwana Ruto. Hali ya taharuki ilishuhudiwa wakati wa kukamatwa kwa mbunge huyo wa Emurua Dikirr katika eneo la Bonde la Ufa, huku tukio hilo likionyeshwa moja kwa moja katika ukurasa wake wa Facebook. Baada ya kukamatwa kwa Bwana Ng'eno, naibu wa rais aliandika ujumbe katika Twitter yake akisema viongozi wanapaswa kujizuia na kuepuka kutumia lugha ya matusi dhidi ya Wakenya wengine. Beijing. Uchina inasema kwamba inamzuia mwandishi wa habari wa Australia anayefanyia kazi shirika la habari la nchi hiyo kwa sababu za kiusalama. Kukamatwa na kuzuiliwa kwa Cheng Lei ni hatua ya hivi punde inayozorotesha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uchina imetahadharisha raia kwenda Australia, huku Australia ikiwatahadharisha raia wake kuingia Uchina. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Uchina Zhao Lijian amesema kwamba mwandishi huyo wa habari anazuiliwa kwa makosa ya kihalifu na kuhatarisha usalama wa Uchina, akiongeza kwamba uchunguzi unaendelea. Morocco. Wawakilishi wa serikali zinazozozana nchini Libya wamekutana kwa siku ya pili nchini Morocco kwa mazungumzo ya kutafuta amani baada ya pande zote kutangaza kuacha mapigano kwa muda. Mazungumzo haya yameandaliwa na Morocco ambayo ilisimamia mazungumzo ya mwaka 2015 yaliyopelekea kuundwa kwa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya. Mazungumzo ya sasa yanafanyika mjini Bouznika, kusini mwa Rabat. Katika hotuba kwa wahusika wakati wa ufunguzi wa mazungumzo, waziri wa mambo ya nje wa Morocco Nasser Bourita amesema kwamba nchi yake imetoa fursa kwa Libya kujadiliana kuhusu masuala yanayowatenganisha kwa lengo la kuwaleta pamoja. Beijing. India na Uchina zimeshtumiana, kila upande ukidai kwamba wanajeshi wa upande mwingine wanafanya vitendo vya uchokozi kwa kufyatua risasi za tahadhari kwenye mpaka wanaozozania, licha ya kuwepo kwa mazungumzo yenye lengo la kumaliza mgogoro huo. Uchina inasema kwamba wanajeshi wa India wameingia katika sehemu inayoshikiliwa kwenye mpaka huo wenye mzozo na kufyatua risasi za kutoa tahadhari dhidi ya wanajeshi wa Uchina waliokuwa wanashika doria, hatua ambayo Uchina inasema inakiuka makubaliano yaliyopo. India imekanusha madai hayo na kudai kwamba wanajeshi wa Uchina walijaribu kuzingira mojawapo ya kituo cha kijeshi, hatua ambayo imetaja kama uchokozi mkubwa sana. Majirani hao wenye silaha za nyuklia wamekuwa wakizozania sehemu ya mpaka ya jangwa lenye baridi kali la Ladakh tangu mwezi Mei. Yemen. Kituo cha haki za kibinadamu nchini Yemen kimeripoti kwamba zaidi ya watoto 7,000 wamejeruhiwa na wengine kuuawa nchini humo tangu mwaka 2015. Ripoti hiyo inashutumu muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kwa kulenga watoto wa Yemen tangu mwezi Machi mwaka 2015. Inasema kwamba idadi ya watoto waliouawa kutokana na mashambulizi angani ya wanajeshi hao kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020 imefikia watoto 3,000 na wengine 3,804 wamejeruhiwa. Asilimia 91 ya vifo hivi vimesababishwa na mashambulizi angani yanayotekelezwa na wanajeshi hao. Malta. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeikosoa vikali serikali ya Malta kwa namna inavyokiuka sheria katika kuwashughulikia wakimbizi kwenye bahari ya Mediterranean. Shirika hilo linasema Malta inatumia mbinu za kihalifu dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kuivuka bahari hiyo kutokea kaskazini mwa Afrika. Umoja wa Mataifa pia umeingilia kati na kuitaka Malta kuwaruhusu kuingia wahamiaji hao 27 waliokwama kwenye meli ya mizigo. Amnesty International inasema kwamba mwenendo wa Malta unaweza kusababisha vifo vya watu ambavyo vinaweza kuepukika. Katika ripoti yake, Amnesty International Inasema juhudi za Malta za kuwafukuza wakimbizi warudi Libya au wageuze njia na kuelekea Italia zinakwenda kinyume na sheria. Tangu mwezi Aprili, Malta na Italia zimefunga bahari zote na kuweka masharti magumu ya usafiri wa watu katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Berlin. Alexei Navalny, mpinzani mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, ametoka katika hali ya nusu kaputi na anaweza kusikia. Hayo ni kulingana na maelezo ya hospitali ya Charite anakotibiwa mjini Berlin. Serikali ya Ujerumani inasema kwamba kiongozi huyo wa upinzani nchini Urusi alipewa sumu ya kiwango cha kivita ya Novichok. Taarifa za hospitali hiyo inasema hali ya mgonjwa huyo wa umri wa miaka 44 imeboreka kiasi cha kuwaruhusu madaktari kumuondoa katika hali nusu ya kaputi na kumuondoa hatua kwa hatua katika mashini za kumsaidia kupumua. Hospitali hiyo imeongeza katika taarifa yake kuwa haiwezi kuondoa uwezekano wa athari mbaya za muda mrefu za sumu hiyo katika mwili wa Navalny. Zambia. Zambia imeomboleza kifo cha samaki mkubwa katika chuo kikuu cha umma cha Copperbelt. Samaki huyo anayejulikana kama Mafishi ameombolezwa na Rais Edgar Lungu na kiongozi wa upinzani Hakainde Hichilema. Neno Mafishi limekuwa likisambaa kwa kiasi katika mtandao wa kijamii nchini Zambia kufuatia kifo cha samaki huyo Jumatatu usiku. Samaki huyo alikuwa akiishi katika kidimbwi cha chuo kikuu na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakimtembelea kabla ya kufanya mitihani ili kuomba wapite. Wanafunzi wengine wanasema aliwasaidia kujiondolea msongo wa mawazo. Rais Lungu alitumia nukuu ya Mahatma Gandhi kumwomboleza samaki huyo kwa kuandika kwamba ukuu wa taifa na maendeleo ya maadili yake yanaweza kuhukumiwa kutokana na jinsi anavyowatendea wanyama wake. Mali. Viongozi wa kijeshi walioongoza mapinduzi ya kumuondoa madarakani rais wa Mali wamepewa hadi Septemba 15 kuteua kiongozi wa kiraia kuongoza kipindi cha mpito. Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wanataka watakaopendekezwa kuwa rais na waziri mkuu kuongoza nchi hiyo hadi uchaguzi mpya utakapoandaliwa. Viongozi wa kijeshi bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na tangazo hilo lililotolewa siku ya Jumatatu katika mkutano uliohudhuriwa na wakuu wanane wa nchi katika jimbo la Niamey, mji mkuu wa Niger. ECOWAS inataka kipindi cha mpito kikamilishwe ndani ya mwaka mmoja, lakini wanajeshi waliwahi kusema wanataka muda wa kutosha na kupendekeza angalau miaka 2.
Unasikiliza Africa Live, habari za dunia zimesomwa na Duncan Maiche. Mimi ni Kelly Ogome. Jeshi la Tanzania limekana madai kwamba limekuwa likihusika katika mzozo wa kivita unaoendelea nchini Msumbiji. Msemaji wa jeshi hilo Kanali Juma Sipe amesema kwamba habari hizo ni uvumi tu unaoendeleza katika vyombo vya habari na kwamba hazina ukweli wowote.
Matamshi yake yanajiri kufuatia madai ya kundi la Islamic State kwamba liliwaua wanajeshi 20 wa Tanzania wakati lilipokuwa likijaribu kufanya mashambulizi kaskazini mwa Msumbiji. Katika taarifa tarehe 5 mwezi Septemba, kundi hilo la Islamic State lilidai kwamba lilitibua shambulio kutoka kwa wanajeshi wa Msumbiji ukishirikiana na wenzao wa Tanzania karibu na eneo la Mocímboa da Praia katika mkoa wa Cabo Delgado. Katika ripoti hiyo, wapiganaji hao wanadai kwamba wapiganaji wao walijeruhi wanajeshi wa Tanzania wakati wa makabiliano hayo katika eneo hilo na kuongeza kwamba walifanikiwa kukamata silaha kadhaa mbali na magari manne ya kivita. Lakini akijibu taarifa hizo, msemaji wa jeshi la Tanzania Kanali Juma Sipe amesema kwamba hadi kufikia sasa wanajeshi wa Tanzania hawajawahi kuvuka mpaka na kuingia Msumbiji. Afisa huyo wa jeshi ameongeza kwamba wanajeshi wa Tanzania hawana ushirikiano wote wa kijeshi na Msumbiji na kusisitiza kwamba hakuna mwanajeshi wa taifa lake aliyevuka na kuingia katika taifa la Msumbiji. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Farens Oluoch Nduko.
Raia mbalimbali nchini Uganda wanahofia uchaguzi mkuu ujao utakumbwa na ghasia nyingi. Hii ni baada ya visa kadhaa vya vifo kushuhudiwa kwenye uchaguzi wa wagombea wa chama tawala cha NRM nchini humo. Njamiu Kiboi.
Katika zoezi lililofanyika kote nchini mwishoni mwa wiki, wagombea kadha walishuhudiwa wakishiriki katika kuwashambulia wapinzani na wafuasi wao, ikiwemo waziri mmoja kusababisha kifo cha mtu mmoja baada ya kumpiga risasi. Kwa kuwa chama tawala cha NRM kina ufuasi mkubwa sehemu mbalimbali za nchi, zoezi la uchaguzi la washika bendera liliwahusisha angalau theluthi tatu ya wapiga kura waliopanga milolongo nyuma ya wagombea Na picha zao katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Hali hii ilichangia pakubwa kuondosha udanganyifu, kwani ilikuwa dhahiri nani alikuwa ameshinda. Lakini hali baadaye iliishia katika ghasia sehemu mbalimbali za nchi wakati wa kutangazwa kwa matokeo. Hii ilitokana na wasimamizi fulani kubadili matokeo kinyume na ilivyokuwa kwenye zoezi lenyewe. Aidha, visa vya vitisho vilivyowahusisha hata wanajeshi, kuwahonga wapigaji kura kwa pesa na kubadilishwa kila mara kwa madaftari ya wapiga kura ni miongoni mwa yale yanayodaiwa kusababisha vurugu katika zoezi hilo. Licha ya makundi ya wafuasi kupinga utaratibu uliofuatwa katika kila hatua, wagombea wengi waliokuwa wakitetea kuhifadhi nafasi zao walishindwa katika uchaguzi huo. Miongoni mwa walioshindwa ni mawaziri na wanasiasa mashuhuri wa muda mrefu. Katika mojawapo ya visa, waziri wa masuala ya wafanyikazi alinaswa kwenye video ya simu akiwashambulia wafuasi wa mpinzani wake. Mmoja kati ya wafuasi hao alifariki alipokuwa akipokea matibabu, na waziri huyo aliwahi kushikilia wadhifa wa naibu mkuu wa sheria amekamatwa pamoja na walinzi wake. Vifo vingine vinne vinavyodaiwa kutokana na uchaguzi huo viliripotiwa kutoka sehemu zingine za nchi. Mazingira haya ndiyo yamepelekea wananchi mbalimbali kuhofia hali itakavyokuwa katika uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Njamio Kiboi.
Mafuriko yamesababisha vifo na uharibifu mkubwa katika kanda ya Sahel, Afrika Magharibi na Kati katika muda wa wiki moja sasa. Maelfu ya watu wamekoseshwa makazi nchini Niger, Nigeria, Chad pamoja na Cameroon, huku eneo la kaskazini mwa Nigeria likiathirika pakubwa kutokana na athari za mafuriko hayo pamoja na ukosefu wa chakula, bila kusahau mashambulizi kutoka kwa wanamgambo wa Boko Haram. Chris Sambu anaripoti kamili.
Maafisa wanasema kwamba zaidi ya watu 6 wamekufa na maelfu kuachwa bila makazi. Rais wa Senegal Macky Sall ametangaza mipango ya dharura kuwasaidia watu walioathiriwa na mafuriko baada ya mvua kunyesha nchini humo kwa zaidi ya saa 7 mfululizo. Kulingana na waziri wa maji wa Senegal Serigne Mbaye Thiam, mvua isiyo ya kawaida imenyesha nchini humo kwa muda wa miezi mitatu kati ya Julai na Septemba, na kwamba mvua hiyo imesababisha uharibifu mkubwa wa mali na vifo. Vyombo vya habari vya Senegal vimeripoti kwamba vifo kadhaa vimeripotiwa na watu wengine hawajulikani walipo kote nchini. Katika mtaa wa Guédiawaye nje ya mji mkuu wa Dakar, wafanyikazi wa kujitolea wanaendelea na shughuli ya usafi katika hospitali iliyojaa maji. Mamadou Baye Fall, mmoja wa wafanyikazi wa kujitolea, anasema zaidi ya vijiji 5 vinatumia hospitali hivyo na hivi sasa wako katika shida kubwa, hawajui nini cha kusema na kuomba msaada. Wanasema hawajawahi kumuona meya, afisa diwani wala wafanyikazi wa idara ya zimamoto, hawajamuona mtu yeyote. Nchini Kamerun, vijiji vimeoshwa na mafuriko. Wakazi wa kaskazini mwa Kamerun wameathiriwa na mashambulizi ya kila mara ya kundi la Boko Haram licha ya wito wa msaada kuitaka serikali kuweza kusaidia. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Chris Sambu.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha uvumi ambao kwa wiki kadhaa umekuwa ukizagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais huyo amefariki dunia. Akizungumza na shirika la utangazaji la taifa nchini Rwanda, Rais Kagame amesema kwamba afya yake haina matatizo, lakini akaonya wapinzani wa serikali yake wanaoeneza uvumi huo. Christine Kamau anaripoti kamili.
Rais Paul Kagame ameyasema hayo alipokuwa akizungumza kutoka ikulu yake mjini Kigali katika mazungumzo yaliyorushwa mbarasha kupitia redio na televisheni ya taifa. Kauli yake imekuja wiki chache baada ya kuenea wimbi la taarifa mitandaoni kwamba alikuwa amefariki dunia. Kupitia mtandao wa YouTube, mpinzani mmoja wa serikali ya Rwanda, Kasisi Nahimana Thomas, ambaye anaishi uhamishoni nchini Ufaransa, alisema kwamba Rais Kagame hayuko tena. Ni taarifa ambayo ilipewa uzito nchi za nje, huku ndani ya Rwanda ikipuuziwa mbali. Rais Paul Kagame pia amezungumzia uhusiano wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kuhusu ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambayo imezua utata na majibizano kati ya Rwanda na baadhi ya mashirika binafsi kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema wanaochochea mzozo huo ni wale wanaotaka kuziweka shutuma zote juu ya Rwanda huku wakificha dhima yao katika matatizo yaliyotokea DRC. Amegusia vilevile uhusiano wa Rwanda na mataifa ya Uganda na Burundi ambayo kwa miaka ya hivi karibuni yamekuwa mahasimu wakubwa wa Rwanda. Akasema kwamba Mpaka sasa bado kuna doa, ijapokuwa kwa upande wa Burundi alijaribu kuufufua ila upande mwingine ukaonekana kupuuza. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Christine Kamau.
Chama cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania kilitangaza hapo Jumatatu kuwa kitamuunga mkono mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo katika kinyang'anyiro cha urais visiwani Zanzibar. Ode Francis anaripoti kamili.
Akihutubia mkutano wa kampeni mjini Unguja, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chadema Tundu Lissu amesema Maalim Seif Sharif Hamad wa ATC ndio mgombea pekee ambaye anaweza kushinda CCM Zanzibar. Ingawa hakusema moja kwa moja kwamba Chadema inamuondoa mgombea wake Zanzibar Said Issa Mohamed katika kinyang'anyiro hicho, matamshi ya Lissu yanamaanisha kuwa Chadema haitamnadi mgombea huyo na badala yake itaungana na ATC Wazalendo kumnadi Maalim Seif katika kuwania urais wa Zanzibar. Mgombea urais wa chama tawala cha CCM Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, ambaye alikuwa waziri wa ulinzi katika awamu ya kwanza ya Rais John Pombe Magufuli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampeni za uchaguzi wa urais wa wabunge Zanzibar zinaanza rasmi Septemba 11. Katika mkutano wake wa kwanza wa uchaguzi Zanzibar, Lissu alisema Maalim Seif na wenzake wamekuwa sauti kuu ya upinzani Zanzibar kwa karibu miaka 35 kuitetea Zanzibar na maslahi yake. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Ode Francis.
Ikiwa imebaki chini ya miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani, ukusanyaji wa maoni unaonyesha kuwa mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Democratic Joe Biden angali anaongoza katika taifa zima, hali ambayo imesababisha timu ya kampeni ya Rais Donald Trump kuongeza juhudi zao katika majimbo yenye ushindani. Kai Eli anaisoma ripoti kamili.
Kulingana na matokeo ya uchunguzi wa maoni uliotolewa mwishoni mwa wiki na mashirika mbalimbali ya habari, yanaonyesha Biden yungali anaongoza kitaifa kwa asilimia 50 dhidi ya asilimia 46 alizonazo Rais Trump. Hata hivyo, uchunguzi umebaini kwamba Trump ameweza kupata nguvu katika majimbo yenye ushindani kama vile Pennsylvania, ambako Biden alikuwa akiongoza kwa karibu asilimia 10 na hivi sasa anaongoza kwa asilimia 4 tu kutokana na kampeni ya vitisho inayoongozwa na Trump, hasa suala la ubaguzi wa rangi kama mvutano unaoshuhudiwa katika jimbo la Oregon na kwingineko nchini. Wachambuzi wanasema masuala muhimu katika kampeni ya mwaka huu yatahusu utendaji kazi wa Rais Trump, hasa kuhusu suala la ugonjwa wa COVID-19, hali ya uchumi, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa ajira. Kwa siku ya 100 sasa, wanaharakati wamekuwa wakiandamana na kuzuka ghasia kati ya wafuasi wa vuguvugu la Black Lives Matter na wanaotaka mageuzi katika mfumo wa sheria, polisi na kukomeshwa ubaguzi wa rangi na wafuasi wa mrengo mkali wa kulia. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Kai Eli.
Na sasa tunapata habari za michezo kutoka nyuga zote, naye Peter Pinches.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri michezoni. Mimi ni Peter Pinches na hii ni Africa Live. Klabu zinazoshiriki soka ya ligi kuu ya wanawake KWPL na ligi ya daraja la kwanza ya shirikisho la soka la Kenya FKF zimepata idhini ya kujisuka upya kwa minajili ya msimu ujao kuanzia Jumanne Septemba 8. Muhula wa uhamisho wa wachezaji katika KWPL umepangiwa kukamilika rasmi mnamo Novemba 16, huku ule wa daraja la kwanza ukiwa umeratibiwa kuanza Septemba 14 hadi Novemba 23. FKF inatarajia kutoa ratiba kamili ya michuano ya muhula huu katika ligi mbalimbali za soka humu nchini pindi tu serikali itakapoondoa baadhi ya masharti yaliyowekwa katika juhudi za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kwingineko, mabingwa mara 16 wa ligi kuu ya Kenya KPL Gor Mahia wamepiga kumbo AFC Leopards katika vita vya kumsajili forward matata mzao wa Burundi Julius Ulimwengu mwenye umri wa miaka 21. Ujio wa Ulimwengu kambini mwa Gor Mahia unatazamiwa kumpa jukwaa bora la kushirikiana vilivyo na forward mahiri mzao wa Uganda Tito Okello aliyesajiliwa na miamba hao hivi majuzi kutoka Vipers SC. Hadi kufikia sasa Gor Mahia wamejinasia huduma za wanasoka 10 baada ya kuagana rasmi na wachezaji 7. Kikosi hicho cha kocha Steven Polack kinatazamiwa pia kukatiza uhamisho wa kiungo Lawrence Juma na beki Charles Momanyi wanaohusishwa na uwezekano mkubwa wa kujiunga na Sofapaka na KCB mtawalia.
Na wachezaji nyota wanne wa Liverpool wamo katika orodha ya wachezaji sita ambao wameteuliwa na chama cha wachezaji wa soka PFA kuwania taji la mchezaji bora wa mwaka wa 2019-2020. Liverpool ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza EPL wanajivunia nyota Jordan Henderson, Sadio Mane, Trent Alexander-Arnold na mshindi wa taji hilo mwaka 2019 Virgil van Dijk katika orodha hiyo. Manchester City walioambulia nafasi ya pili kwenye EPL muhula huu wanawakilishwa na kiungo Kevin De Bruyne na forward Raheem Sterling. Alexander-Arnold atakuwa pia akiwania taji la chipukizi bora wa mwaka katika tuzo hizo. Aidha, Trent ataona jasho na Tammy Abraham wa Chelsea, Marcus Rashford wa Manchester United, Mason Greenwood wa United, Mason Mount wa Chelsea na Bukayo Saka wa Arsenal katika kitengo hicho. Wanasoka wanne wa Chelsea Beth England, Sophie Ingle, Guro Reiten na Ji Sung ni miongoni mwa wanasoka wa kike ambao wanajumuishwa katika orodha ya waniaji wa taji hilo kwa upande wa wanawake. Mshindi wa mwaka jana Vivianne Miedema na mwenzake kikosi cha Arsenal Kim Little wanaikamilisha orodha hiyo. Everton wamethibitisha kumsajili kiungo matata mzao wa Brazil Alan McQueen Loureiro mwenye umri wa miaka 29 na ambaye amekatiza rasmi uhusiano wake na Napoli kwa kima cha shilingi bilioni 3. Anakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kocha Carlo Ancelotti aliyewahi kumtia makali kambini mwa Napoli nchini Italia. Everton pia wako pua na mdomo kujinasia huduma za Abdoulaye Doucoure kutoka Watford na James Rodriguez wa Real Madrid. Kikosi cha Ancelotti kimeratibiwa kufungua kampeni za msimu mpya wa EPL dhidi ya Tottenham ugenini mnamo Septemba 13. Nchini Afrika Kusini, Orlando Pirates ni miongoni mwa klabu nne za ligi kuu ya Afrika Kusini zinazowania huduma za kiungo matata wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Harambee Stars Kenneth Muguna. Wakala wa Muguna ambaye ana makazi mjini Pretoria, Pirates wako pazuri zaidi kuwapiku Amazulu SuperSport na Kaizer Chiefs na kujinasia maarifa na nahodha huyu wa Gor Mahia. Pirates almaarufu Buccaneers wana makao makuu mjini Soweto, walikamilisha kampeni za PSL katika nafasi ya tatu msimu uliopita na kufuzu kwa kipute cha klabu bingwa Afrika. Walitawazwa mabingwa wa CAF Champions League kwa mara ya mwisho mnamo mwaka 1995. Muguna ambaye angali na miezi 10 pekee kwenye mkataba wake wa sasa na Gor Mahia amethibitisha kuwa mteja wa wakala huyo anayehusishwa pia na forward maarufu mzao wa Ghana Asamoah Gyan. Iwapo Muguna atafaulu kutua Afrika Kusini, atakuwa Mkenya wa pili katika PSL baada ya kiungo mkabaji wa Harambee Stars Anthony Teddy Akumu aliyesajiliwa na Kaizer Chiefs muhula huu baada ya kuagana na Zesco United ya ligi ya Zambia. Muguna aliwahi kutawazwa mchezaji bora wa mwaka katika ligi kuu ya Kenya mnamo mwaka 2017 akivalia jezi ya Western Stima. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo ya Africa Live. Mimi ni Peter Pinches.
Shukran sana Peter Pinches kwa habari hizo za michezo. Kabla ya kuhitimisha matangazo usiku wa leo, Duncan Maicha anakusomea tena habari muhimu za dunia.
Nairobi. Mbunge mmoja wa Kenya amekamatwa kufuatia matamshi aliyotoa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta wikendi iliyopita. Kwa mjibu wa vyombo vya habari nchini humo, Johanna Ng'eno anatuhumiwa kwa kutumia maneno ya kumtusi, kumdhalilisha rais, kulingana na taarifa ya gazeti la Daily Nation inayonukuu ripoti ya polisi. Kanda ya video inayomuonesha mbunge huyo akizungumzia mgogoro kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto imezua gumzo kali katika mitandao ya kijamii. Mbunge huyo anasikika akimwambia rais avunje serikali ikiwa ameshindwa kufanya kazi na Bwana Ruto. Hali ya taharuki ilishuhudiwa wakati wa kukamatwa kwa mbunge huyo Emurua Dikirr katika eneo la Bonde la Ufa, huku tukio hilo likionyeshwa moja kwa moja katika ukurasa wake wa Facebook. Baada ya kukamatwa kwa Bwana Ng'eno, naibu wa rais aliandika ujumbe katika Twitter yake akisema viongozi wanapaswa kujizuia na kuepuka kutumia lugha ya matusi dhidi ya Wakenya wengine. Beijing. Uchina inasema kwamba inamzuia mwandishi wa habari wa Australia anayefanyia kazi shirika la habari la nchi hiyo kwa sababu za kiusalama. Kukamatwa na kuzuiliwa kwa Cheng Lei ni hatua ya hivi punde inayozorotesha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uchina imetahadharisha raia kwenda Australia, huku Australia ikiwatahadharisha raia wake kuingia Uchina. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Uchina Zhao Lijian amesema kwamba mwandishi huyo wa habari anazuiliwa kwa makosa ya kihalifu na kuhatarisha usalama wa Uchina, akiongeza kwamba uchunguzi unaendelea. Morocco. Wawakilishi wa serikali zinazozozana nchini Libya wamekutana kwa siku ya pili nchini Morocco kwa mazungumzo ya kutafuta amani baada ya pande zote kutangaza kuacha mapigano kwa muda. Mazungumzo haya yameandaliwa na Morocco ambayo ilisimamia mazungumzo ya mwaka 2015 yaliyopelekea kuundwa kwa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya. Mazungumzo ya sasa yanafanyika mjini Bouznika, kusini mwa Rabat. Katika hotuba kwa wahusika wakati wa ufunguzi wa mazungumzo, waziri wa mambo ya nje wa Morocco Nasser Bourita Amesema kwamba nchi yake imetoa fursa kwa Libya kujadiliana kuhusu masuala yanayowatenganisha kwa lengo la kuwaleta pamoja. Beijing. India na Uchina zimeshtumiana, kila upande ukidai kwamba wanajeshi wa upande mwingine wanafanya vitendo vya uchokozi kwa kufyatua risasi za tahadhari kwenye mpaka wanaozozania licha ya kuwepo kwa mazungumzo yenye lengo la kumaliza mgogoro huo. Uchina inasema kwamba wanajeshi wa India wameingia katika sehemu inayoshikiliwa kwenye mpaka huo wenye mzozo na kufyatua risasi za kutoa tahadhari dhidi ya wanajeshi wa Uchina waliokuwa wanashika doria, hatua ambayo Uchina inasema inakiuka makubaliano yaliyopo. India imekanusha madai hayo na kudai kwamba wanajeshi wa Uchina walijaribu kuzingira mojawapo ya kituo cha kijeshi, hatua ambayo imetaja kama uchokozi mkubwa sana. Majirani hao wenye silaha za nyuklia wamekuwa wakizozania sehemu ya mpaka ya jangwa lenye baridi kali la Ladakh tangu mwezi Mei. Yemen. Kituo cha haki za kibinadamu nchini Yemen kimeripoti kwamba zaidi ya watoto 7,000 wamejeruhiwa na wengine kuuawa nchini humo tangu mwaka 2015. Ripoti hiyo inashutumu muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kwa kulenga watoto wa Yemen tangu mwezi Machi mwaka 2015. Inasema kwamba idadi ya watoto waliouawa kutokana na mashambulizi angani ya wanajeshi hao kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020 imefikia watoto 3,000 na wengine 3,804 wamejeruhiwa. Asilimia 91 ya vifo hivi vimesababishwa na mashambulizi angani yanayotekelezwa na wanajeshi hao. Malta. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeikosoa vikali serikali ya Malta kwa namna inavyokiuka sheria katika kuwashughulikia wakimbizi kwenye bahari ya Mediterranean. Shirika hilo linasema Malta inatumia mbinu za kihalifu dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kuivuka bahari hiyo kutokea kaskazini mwa Afrika. Umoja wa Mataifa pia umeingilia kati na kuitaka Malta kuwaruhusu kuingia wahamiaji hao 27 waliokwama kwenye meli ya mizigo. Amnesty International inasema kwamba mwenendo wa Malta unaweza kusababisha vifo vya watu ambavyo vinaweza kuepukika. Katika ripoti yake, Amnesty International inasema juhudi za Malta za kuwafukuza wakimbizi warudi Libya au wageuze njia na kuelekea Italia zinakwenda kinyume na sheria. Tangu mwezi Aprili, Malta na Italia zimefunga bahari zote na kuweka masharti magumu ya usafiri wa watu katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Berlin. Alexei Navalny, mpinzani mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, ametoka katika hali ya nusu kaputi na anaweza kusikia. Hayo ni kulingana na maelezo ya hospitali ya Charite anakotibiwa mjini Berlin. Serikali ya Ujerumani inasema kwamba kiongozi huyo wa upinzani nchini Urusi alipewa sumu ya kiwango cha kivita ya Novichok. Taarifa za hospitali hiyo inasema hali ya mgonjwa huyo wa umri wa miaka 44 imeboreka kiasi cha kuwaruhusu madaktari kumwondoa katika hali nusu ya kaputi na kumwondoa hatua kwa hatua katika mashini za kumsaidia kupumua. Hospitali hiyo imeongeza katika taarifa yake kuwa haiwezi kuondoa uwezekano wa athari mbaya za muda mrefu za sumu hiyo katika mwili wa Navalny. Zambia. Zambia imeomboleza kifo cha samaki mkubwa katika chuo kikuu cha umma cha Copperbelt. Samaki huyo anayejulikana kama Mafishi ameombolezwa na Rais Edgar Lungu na kiongozi wa upinzani Hakainde Hichilema. Neno Mafishi limekuwa likisambaa kwa kiasi katika mtandao wa kijamii nchini Zambia kufuatia kifo cha samaki huyo Jumatatu usiku. Samaki huyo alikuwa akiishi katika kidimbwi cha chuo kikuu na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakimtembelea kabla ya kufanya mitihani ili kuomba wapite. Wanafunzi wengine wanasema aliwasaidia kujiondolea msongo wa mawazo. Rais Lungu alitumia nukuu ya Mahatma Gandhi kumwomboleza samaki huyo kwa kuandika kwamba ukuu wa taifa na maendeleo ya maadili yake yanaweza kuhukumiwa kutokana na jinsi anavyowatendea wanyama wake. Mali. Viongozi wa kijeshi walioongoza mapinduzi ya kumwondoa madarakani rais wa Mali wamepewa hadi Septemba 15 kuteua kiongozi wa kiraia kuongoza kipindi cha mpito. Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wanataka watakaopendekezwa kuwa rais na waziri mkuu kuongoza nchi hiyo hadi uchaguzi mpya utakapoandaliwa. Viongozi wa kijeshi bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na tangazo hilo lililotolewa siku ya Jumatatu katika mkutano uliohudhuriwa na wakuu wanane wa nchi katika jimbo la Niamey, mji mkuu wa Niger. ECOWAS inataka kipindi cha mpito kikamilishwe ndani ya mwaka mmoja, lakini wanajeshi waliwahi kusema wanataka muda wa kutosha na kupendekeza angalau miaka miwili.
Na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha Africa Live usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, Nasema asante sana. Mimi ni Kelly Ogome.